Fitness.
Kwa majina naitwa Saidi Mkola, lakini mashabiki wananiambia mzee wa kutapisha mabondia. Pia sio kutapisha, hadi kuwastafisha ngumi mabondia wazee ambao washacheza ngumi sana na wakati wao umeisha. Kwa hiyo kwanza saizi wao inabidi wastaafu. Ni bondia ambaye anatokea kwenye gym ya Cholila Boxing Club, nikiongozwa na kocha wangu hapa, ndio kocha wangu mkuu, na pia nikiongozwa na rais wangu na mabondia wenzangu ambao wako nyuma yangu hapa.
Mpinzani wako nasemekana ni bondia mzoefu na ambaye amefanya vizuri kidogo. Wewe hii haikupi shida?
Bondia mzoefu kwa nyakati zipi? Kwa sababu ukisema uzungumzie uzoefu, ni kweli mzoefu, ila alikuwa mzoefu kwa wakati wake. Hatumpingi kwa sababu amecheza mechi nyingi kuliko mabondia yote hapa Tanzania. Zaidi yangu mimi na zaidi ya mabondia wote Tanzania ambao wanajua. Ni bondia ambaye pia akasumbua Manzese nzima hii. Kwa hiyo namheshimu, nampa heshima yake kama blaza, kanizidi umri pia kanizidi kwa linki za mechi, lakini kwenye linki ya boxing ile rekodi yeye ni bondia mdogo. Kwa hiyo tofautisha kati ya ukongwe na mdogo. Mimi ni bondia na namba 7, yeye bondia na namba 9 katika uzito wetu. Kwa hiyo mimi ni bondia mkubwa, yeye ni bondia mkongwe. Kwa hiyo vitu vile kabisa uvitofautishe. Pia ni bondia ambaye kwamba tarehe 30 Mwanza anakwenda kustaafu ngumi kwa sababu mwenzake nishampiga Habibu Pengo, sasa hivi ngumi hataki kuzisikia na wala hawezi kutembea juani kwa sababu madhara aliyomkuta kung'ang'ania kutomaliza, kwa sababu Pengo ilibidi apigwe KO, lakini aliforce kukomaa kwa sababu yeye sugu, tumsifia sugu mpaka saizi Pengo madokta wamemwambia hatakiwi kupigwa na jua, kwa hiyo anatembea usiku tu. Kwa hiyo na yeye pia akiona amezidiwa ni heri afanyaje, aachie, asiforce kuendelea kwa sababu kitakachomkuta na familia na anategemewa. Tunasema piga jitu uwa jitu.
Piga jitu.
Uwa jitu. Yeah.
Yeah. Uoni kama kile ambacho umekifanya kwa bondia Morogoro kumpiga kutapika haitojirudia tena kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ucho mwandalia sio kutapika, kwa sababu mimi kuna ngumi nimeandaa inaitwa mnyelenyeso. Yule alipigwa na mnyelenyeso style.
Inaitwa
Yule pale Pengo alipigwa kwa nyenzegela. Huyu anapigwa kwa mnyelenyeso. Hiyo mnyelenyeso ni kama malaria, unatapika na kuharisha. Yule alitapika, yule Unatapika na kuharisha.
unatapika na kuharisha.
Yeah. Kazi anayo.
Kwa hiyo tutegemee pambano ndani yake siku tarehe 29.
Tutegemee pambano zuri ambalo lenye matumizi ya akili nyingi, nguvu nyingi na hesabu nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kuwa bondia ambaye nacheza naye ni kiongozi wa mabondia, ni mjumbe. Kwa hiyo ina maana inabidi mikono yangu wenyewe ndio iamue mechi, nisubiri majaji, kwa sababu nikisema nisubiri majaji itakuwa kama yale ya Nampepeche na nani na kusema. Kwa hiyo mimi naamini mikono yangu wenyewe itamaliza kwenye raundi 8, atofika raundi 8.
Sawa. Kauli yako tunaitunza kwamba ukimpiga ataenda kustaafu ngumi, au sivyo?
Yeah.
Je, kwa upande wako nao ukipiga hautostaafu ngumi ili kutekeleza ahadi yako?
Mi champion mkubwa bwana. Ndio kwanza tu nina mechi 8. Na mechi 8 zote hizo nimeshinda. Bondia mmoja tu Habibu Pengo ndo ameweza kunivumilia kumaliza, lakini uvumilivu wake umemponza, saizi tena hatakiwi kucheza ngumi. Kwa hiyo mimi mechi yangu ni KO. Kwa hiyo mimi namwambia kaka mkubwa kazi anayo, ajipange.
Ajiandae.
Afanye mazoezi wa Tanzania waone ngumi nzuri.
Ngumi gani hiyo?
Hiyo ngumi inaitwa mnyenyeso style. Yeah.
Basi sawa, tunashukuru bwana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Ya, mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe, mtoto wa Kinondoni. Nimetoka kwenye gym yangu ya Lazima Ukae Gym iliyopo Kinondoni chini ya kocha wangu Master Stiba Shakul pamoja na mdogo wangu Doi Mawe, Doi Miyeyusho. Yeah.
Ili jina la Miyeyusho haliathiri na kile ambacho tunakifanya tusione tena Miyeyusho?
Miyeyusho ni Miyeyusho tu, ni jina kama jina, lakini mimi hapa naitwa Chichi Mawe original kabisa, kwamba niko vizuri. Ni jina tu. Yeah, hiyo ni jina tu.
Leo umemwona mpinzani wako hapa?
Nimemwona mpinzani wangu.
Na katika moja ya mahojiano ambayo nimefanya naye hapa ametoka kusema kwamba akikupiga utaenda kustaafu ngumi kwa sababu Pengo kapigwa, sasa hatakiwi kutembea juani. Kwa maana ni mwendo wa kichapo, kashinda mapambano yote 8. Na aloweza ni kuvumilia Habibu Pengo tu, kwa amekuwa tazalisha na amekuja na ngumi mpya. Yeye kutishi mzee.
Sikiza nikwambie, huyu ni mtoto mdogo sana. Kama kutamba atatamba pande zake, pande zangu mimi hawezi kutamba.
Panda tamba wanasema
atatamba pande zake, pande zangu mimi hawezi kutamba. Na mabondia wote wa Manzese wananijua mimi. Alafu mimi nimepigana na mabondia wakali sana, tena wengi. Huyu mtoto mdogo sana kwangu mimi. Kwa hiyo yale maneno yake anaongea atakiwa hata hiyo siku hiyo tarehe 30, yani uonekane kweli kama ni yuko fiti kweli. Lakini mimi nachomwahidi kwamba mimi ni mtoto wa Kinondoni, nimezaliwa Kinondoni, lakini babangu anaishi Mwanza, huko naenda kupigana ni nyumbani. Kwa hiyo kule atoki yani.
Inaonekana yule bondia ni mzoefu, na tukamuuliza kutishi kucheza na bondia mzoefu, akasema kwamba uzoefu tuweke pembeni, ni uzoefu ulikuwa na experience ni kwa wakati wako, lakini kwa wakati huu inabidi ukae pembeni umwachie yeye.
Kusema ukweli bwana, experience yangu haijapotea, bado niko vizuri na niko fit. Na afu wasifikirie kama mimi nimezeeka. Mimi nimeanza ngumi tokea niko mdogo, ngumi nimekuwa nazo. Kwa hiyo sasa hivi ndo zinakuja vizuri kwa sababu Yaani ndo zinakuja vizuri, yani sasa hivi ndo nachemka ni vizuri.
zipo kwenye damu. Kati ya kitu ambacho amekisema atakudhalisha, atakupiga ngumi ambayo inaitwa mnyenyeso. Ukipiga kama malaria unatapika na kukojoa, yani unatapika na kunya hapo hapo na kukojoa hapo hapo. Yaani kauli zake zinaonekana kama amejiandaa vizuri. Mimi zinanitisha kwa upande wangu.
Unasikia mwanangu? Yaani kwa mimi hapa nimekutana na mabondia wengi na maneno kama hayo alishazungumza mengi mpaka leo nikisema nimeyakiajaza anaweza akajaa ndoo. Alafu mwisho wa siku kwenye lingi wafanye chochote. Mimi siongei mengi. Tarehe 30 hapo City Mall Mwanza. Tutaona maneno yake atapoishia. Pale ndo anapoishia siku hiyo hiyo.
Basi sawa, tuangalie siku utastafu ngumi ama vipi?
Yaani kustafu ni shamba la mabondia zaidi ya 10, nitastafu na mstafisha na mstafisha mpaka leo bado sijastaafu. Na naamini kabisa nitakuja kustafishwa na Mwenyezi Mungu, sio wao watoto.
Basi sawa, nashukuru Miyeyusho.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.